Makosa ya Mfalme Sauli, kwenye bracket mstari wa chini yake unaweza kuandika unayopaswa kuyaepuka siku zote za maisha yako. Yaani maadamu unaishi, epuka ya makosa. Maadamu unaishi, epuka ya makosa. Try for your level best to escape these faults. Yaani hakikisha, fanya kila wezavyo kuepuka makosa haya maadamu unaishi. Maadamu ni mshirika wa kanisa hili, kila wakati Mungu amekupa nafasi ya kuendelea kumtumikia, epuka ya makosa. Epuka kwa gharama zote. Epuka kwa gharama zote. Epuka ya makosa kwa gharama zote. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Nazungumzia kwa habari ya wana wa Israeli, Yeshurun, nyumba ya Yakobo. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza utaanza kuelewa haya mambo. Nasema yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Biblia yako ukisoma itakushangaza sana ya kwa mambo yaliyowapata watu wengine yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Yaani yaliwapata yakaandikwa. Nataka ujue sababu ya mambo kuandikwa. Kwa nini yaliandikwa? Kwa nini ya mambo yaliandikwa? Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Naomba niangalie kidogo. Nikupe siri. Yangewapata yasiandikwe, yangekuwa sio ya muhimu kwetu. Moja ya kitu ambacho kinafanya kitu kuwa relevant, kitu kuishi hata nje ya majira, nyakati na kizazi, kilichoandikwa kile kitu. Kwa nini kinakuwa relevant? Kwa nini kinakuwa hitaji zaidi ya nyakati hizo? Unajua kuna wakati, kwa mfano Biblia hii imeandikwa miaka mingi sana iliyopita. So karne, milenia nyingi zilizopita. Kwa nini ni hitaji mpaka leo? Kwa nini hitaji mpaka leo? Nataka nikupe siri hapo iliyoko nyuma ya kuandikwa kwa vitu. Mambo haya moja yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Wakati anawapata ilikuwa anawapata kama mfano. Uone Mungu alivyokuwa ametuandalia sisi kitu kizuri sana wa nyakati za mwisho. Maanake Mungu hakutaka sisi tutembee bila template. Anataka tuishi kwa kuangalia namna watu walianguka, namna watu walisimama, namna watu walifeli, namna watu walifanikiwa. Yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Yaliwapata kwa jinsi ya mifano ili Mungu akusaidie wewe miaka ya leo kutembea na hiyo handout. Yaani ni sawa na umeingia kwa chumba cha mtihani, alafu wiki moja kabla ya mtihani Mungu anakupa handout. Anakuambia hivi, nitatoa kwenye radiology, nitatoa kwenye topic fulani. Yaani moja kwa moja ukienda kusoma pale, ukiingia kwa mtihani umeshafaulu. Think about that. Yaani Mungu alikutaka wewe miaka ya leo utembee na handout. Usibahatishe yani. Nikisema handout manake utembee angalau na mwongozo. Yaliwapata kwa namna hii, maana yake anaweza kupata nayo kwa namna hiyo hiyo. Lakini sasa kwa sababu umeshaandikiwa unaweza kuyakwepa kirahisi kwa sababu wao hawakuwa wanajua. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Yaliwapata kwa jinsi ya mifano, alafu yakaandikwa. Sababu kwa nini yaliandikwa ni ili wewe wa miaka hii ya leo, wa miisho hii, ufanikiwe kirahisi. Unaweza kuepuka ya mambo kirahisi. Biblia inasema yaliwapata kwa jinsi ya mifano, alafu angalia kinachosemwa hapo. Ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Unaona sasa? Ili kutuonya sisi. Maana kila ambacho kimeandikwa kwa Biblia ilikuwa ni lengo la kukuonya. Ili ufanikiwe, ili usifeli, usifeli kama Sauli. Kwa mambo yaliyompata Sauli yameandikwa ili usifeli kama Sauli. Itakushangaza. Na mstari unaofuata Biblia inasema hivi, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Inakuonyesha kitu gani? Kuna watu pia walikuwa wamesimama kaanguka. Na walifikiri kwa sababu walikuwa wamesimama wasingeanguka. Mtu mmoja alisema hivi, usije ukajidanganya kwamba kwa sababu Mungu alikusimamisha mahali fulani hautakaa uanguke. Na kuna watu pia walijidhania wamesimama na watasimama na wakaanguka. Usije ukadhani. Yaani angalizwa na tupa. Yaani maana yake Mungu akupa nafasi fulani ukasimama pale, usije ukafikiri uwezi kuanguka. Kwa sababu kuna watu wengine walianguka. Unachoweza kukifanya ni kuangalia nini kiliwaangusha wale watu. Ni hivyo tu.
Ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie. Maanake angalizo kubwa ambalo latupata mpaka sisi leo ni kuangalia usije ukaanguka, kwa sababu kuanguka kupo. Ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Kuna watu kwenye Biblia wakubwa sana walianguka. Yes. Walikuwa na nguvu nyingi sana kuliko wewe, upako mwingi sana kuliko wewe. Akina Samsoni walianguka. Akina Musa walianguka wasione nchi ya ahadi. Yes, japo alikuwa na agano kubwa sana na Mungu, lakini point ya msingi ni kwamba walikuingia kwenye ahadi. Ajidhanie kuwa amesimama, angalia asije akaanguka. Alafu angalia kinachofuata, mstari wa 13. Nataka niwafundishe mstari wa 13 kwa namna tofauti rahisi ambayo itakusaidia leo kwa namna ya tofauti sana. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu. Unajua anamaanisha kitu gani? Soma juu utagundua walijaribiwa jangwani. Walijaribiwa wakafika mahali wakasema tumechoka chakula hiki, tunataka nyama. Kwa hiyo manake, hem, turudi kwenye kitabu. Unaweza kurudi kwenye mistari ya juu kidogo. Wakorintho hiyo sura 10, tuanze kusoma angalau mstari wa 8. Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa, sura 10 mstari angalau wa 8. Mstari wa 6, tuanze mstari wa 6, unaanza kutuonyesha mpaka mstari wa 10. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Maanake unaweza kujaribiwa kutamani. Jaribu alikuwa wapate isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, na wenzako walitamani mabaya siku moja. Angalia hapo, unaweza kutamani mabaya. Angalia mwenzako pia Sauli ambaye tutamsema hapa baadaye, kuna wakati alitamani mabaya na akamchukua. Alafu kingine, kama wale walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu. Unaweza kuwajaribiwa wakaabudu sanamu, ndivyo Biblia inavyosema. Alafu kingine, kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Mstari wa 8, wala msifanye waasherati. Wenzako walijaribiwa kwa hilo, kwa hiyo sio wa kwanza. Kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wakafanyaje? Wakaanguka. Ndio takupeleka kwenye ile point ya jidhanie kuwa amesimama, angalia asije akaanguka. Wakaanguka watu, imagine watu 23,000, 23,000. Wala tusimjaribu Bwana. Kuna watu walimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Ona haya maneno. Wala msinungunike. Kuna watu walimnungunikia Bwana kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharibu. Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi, yaliandikwa ili kukuonya wewe. Kwa mambo yaliyompata Sauli yaliandikwa ili kukuonya wewe. Angalia mstari wa 13. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maana yake utajaribiwa na uasherati, utajaribiwa na ibada ya sanamu, utajaribiwa na mabaya, yatakujia tu. Yes. Lakini angalia Mungu alitusaidia. Inasema kwamba ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata acha mjaribio upite mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Amen. Jambo la kwanza ambalo ni kosa la Mfalme Sauli. Kwa nimesha kuonyesha mstari kuonyesha kwamba mambo yaliyompata Sauli yanaweza kupata na wewe, lakini kuna nafasi nzuri ya kuyaepuka kwa sababu wewe umepata nafasi ya kuyajua. Yeah. Mwenzako alikuwa anatapatapa, hakuwa anajua kwa undani huo, lakini umeandikiwa vitu vyote, unaweza kuviepuka na ukafanikiwa na ukadumu kwenye kile ambacho Mungu amekufanikisha. Kosa la kwanza ambalo unapaswa kuliepuka maadamu unaishi, moja, kutafuta kuwapendeza na kuwafurahisha watu. Epuka ile kosa. Andika, kutafuta kuwapendeza na kuwafurahisha watu na sio Mungu. Hey, maadamu unaishi, epuka hii kitu. Epuka hii kitu. Hii kitu imewaingiza watu kwenye madhara mabaya sana na Mungu. Kutafuta kuwapendeza na kuwafurahisha watu na sio Mungu. Kutafuta kuwapendeza na kuwafurahisha watu na sio Mungu. Hii kitu imeua wachungaji, nataka mjue. Mchungaji ni rahisi sana kutolewa kwenye mstari na namna watu wanavyokusherehekea, kwa sababu watu pia wanaweza kumtoa mtu kwenye mstari wa Mungu.
na kumfanya amalize kwa aibu sana. Nisikize kwa makini sana. Ndio maana ni hatari sana, hasa kwetu sisi watumishi wa Mungu, ni hatari sana kupelekwa na namna watu wanavyokusherehekea. The way people celebrate you, the way people celebrate you, namna wanavyokushangilia na kukufurahia inaweza kumaliza kirahisi sana. Na ukaanza kutafuta kuwafurahisha, ukaanza kutafuta kuwafanya wajisikie vizuri. Unajua watumishi wa Mungu hatujaitwa na Mungu kuja kuwafanya watu wajisikie vizuri, wala hatujaitwa na Mungu kuja kuwafanya watu washangilie tu. Watu wengi mpaka wametoka kwenye wito ambao Mungu aliwaitia kwa sababu ya hii kitu. Anatafuta watu wafurahi, wapende. Nitakuonyesha kule mbele madhara ya hii kitu. Watu wengi kanisani waliwahi kuwa kanisani, sasa hivi wamewacha wokovu na wameingia kwenye vitu vya hovyo sana kwa sababu ya kupendeza familia zao. Mfikirie yule mtu ambaye alikuwa anataka kuipendeza familia yake, yule alikuwa anamfuata Yesu. Akamwambia Yesu, niache nikamwage baba yangu. Niache nikamwage baba yangu. Angalia, Bwana Yesu alimkataa. Anasema watu wa namna hii hawanifai. Hawanifai. Imagine, alikuwa anataka kwenda kumpendeza baba yake. Mwingine akasema acha nikamzike baba yangu. Yesu akasema wache wafu wazikane kwa wafu wenzao. Imagine majibu ya Bwana Yesu ya namna hiyo. Walikuwa wanatafuta namna ya kuwapendeza familia zao. Lakini Yesu akasema mtu wa namna hii hanifai kwenye ufalme. Kuna watu wengi sana kanisani ambao kwa kupendeza familia zao wameharibu maisha yao. Wametoka kwenye mstari wa imani. Kuna watu wengi sana hawajaokoka mpaka leo, ni ili babake afurahi. Hataki kuikwaza familia yake. Na wanakuambia hivi, unajua mimi jambo la muhimu sana kwenye maisha ni familia yangu. Mimi na jambo la muhimu sana ambalo nalizingatia sana ni familia. Na wakajikwaza kwa familia hizo hizo. Na wakachelewa kuyaishi makusudi ya Mungu juu ya maisha yao kwa familia hizo hizo. Na wakazuiwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa familia hizo hizo. Imagine familia yako inakwambia kwamba angalia hilo kanisa halina upendo. Angalia hilo kanisa halijali. Usiangalie uzito wa kile ambacho Mungu alikuweka ndani ya hilo kanisa kwa ajili yako, ukaangalia kuwapendeza watu wa familia yako. Unapotea, unapotea, unaharibu maisha yako. Mniangalie hapa vizuri na mnisikize kwa makini. Watu wengi kwa kutafuta kuwapendeza watu na kuwafurahisha watu wameangukia kwenye madhara. Mabinti wangapi ambao sasa hivi wanalia kwa sababu walitafuta kuwapendeza watu? Kijana anamwambia kwamba njoo nisaidie kitu hiki na hiki na hiki. Kuna binti moja alikuwa ananipa ushuhuda juzi, akanambia hivi, nisikize kwa makini, itakufundisha kitu hapa. Juzi nafikiri ni wiki hii iliyopita, alinitumia message akanambia yeye ndo angalau ndo lango la hiyo familia. Kupitia yeye ndo Mungu ameisaidia familia yake sana. Mungu amewasaidia wazazi wake. Nafikiria mkini alikuwa amepita kwenye experience fulani, lakini kwa sababu ya yeye kuokoka alizuia vitu vingi sana. Sasa angalia namna ambavyo shetani alimtrap kumtoa kwenye mlengo wa kusudi la Mungu, na amekuwa akitafuta sana kumtumikia Mungu kama sisi hivi. Angalia namna shetani alimtoa. Ilikuwa ni hivi, kijana mmoja wa Kiislamu alianza naye mahusiano. Alianza naye mahusiano fulani, mahusiano, mahusiano, mahusiano. Siku moja kijana akamwambia, ninaumwa, sijisikii vizuri, njoo nisaidie kupika chakula. Ananiambia kwa kulia, na hilo jambo limempata mara nyingi, anasema mpaka anaona kama vile haiwezekani tena kusimama. Lakini angalia namna ilivyo. Watu wengi baada ya kuanguka hawakaagi chini na kuiona hiyo shule. Yaani mtu akishaanguka tu tayari ni shule. Unapaswa kukaa chini na kuangalia uliangukaje, ulitelezaje. Watu wengi wanaga muda wanakimbiliaga kwenye toba, lakini wanaga muda wa kukaa chini. Hivi unajua Biblia inasemaje? Aziungamaye na kuziacha. Maana unapaswa kukaa chini kuangalia namna gani utaacha kabla hujaenda kutubu. Yaani kaa chini na kuangalia kwanza. Niliangukaje kwanza? Mungu anamsaidia mtu aliyekaa chini na kufanya tathmini. Niliangukaje? Yule binti akafikiria, akafikiria. Unajua kilichokuja? Kijana wa watu amesema anaumwa, nisipoenda atajisikiaje? Atanionaje? Akamwonea huruma, akatafuta kumpendeza, akaenda kwa kijana, Akashangaa kijana anayeumwa akamuumiza. Kijana anayeumwa akamuumiza. Ndio utajua kwamba alikuwa anaumwa au alikuwa anaumwa kwa ajili yako. Lakini jambo lile lile la kosa la nani? La yule nani? Tamar na Amnon. Yeah, ni jambo lile lile. Angalia, kwa sababu ya kutafuta kumpendeza huyu kijana akaingia kwenye mtego tena, akaanguka tena. Anasema ni lini nitaisaidia familia yangu? Kama mimi ni wa kusimama na kuanguka, itakuwa mpaka lini? Ni kosa lile lile la kutafuta kuwapendeza watu limeharibu maisha ya watu wengi sana. Mabinti wengi wamepata makazi maofisini, si kwa sababu Mungu amewapa zile kazi, ni mabosi wamewapa hizo kazi. Alitafuta kumpendeza boss, akaipata kazi, na sasa hivi ana mshahara na zaka anatoka kanisani. Bwana amemtendea mambo ya ajabu. Na mshangaa Bwana namna alivyoniingiza pale, sina cha kuongea. Yani, na watu wanamchukulia Mungu kama mwenyekiti wa kitongoji. Kwa sababu mwenyekiti wa kitongoji anazuiliwa na nyumba moja. Yaani nyumba moja ikisimama mbele yake hawezi kujua kinachoendelea upande wa pili. Wanafikiri Mungu ndivyo alivyo. Kutafuta kuwapendeza watu ni kosa baya sana. Yaani kutafuta kumfanya mtu ili achekecheke ajisikie vizuri na wewe. Hatujaitwa kufanya hii biashara. Alafu nisikilizeni, ni kazi ngumu sana. Ngumu sana. Hata kwangu mimi, kwa mke wangu ni kazi ngumu sana. Principle iko hivi, njia za mtu zikimpendeza Bwana atampatanisha na maadui zake. Ila ni kazi ngumu sana kujipendekeza kwa adui. Mungu alitaka umpendeze yeye, yeye anakupatanisha na maadui. Ila ni kazi ngumu sana kujichekesha kwa maadui. Wakati wanakufanyia timing ya kukuua, wewe unachekacheka mbele yao. Ila muulize kaka yenu Samson. Alifikiri ana wakwe. Jamaa alifikiri ana wakwe kule kwa Wafilisti. Limekuwa ni taifa ambalo la ugomvi na nchi yao miaka yote. Unapataje mkwe pale? Hawezi kupata mkwe mle. Alafu cheki wako wake sasa. Wanamfanyia timing ya kumuua. Jamaa wale alikuwa hata hana muda wa kuona hilo jambo. Hatujaitwa kutafuta kuwapendeza watu. Am I communicating? Angalia namna Bwana Yesu alitengeneza wanafunzi. Hakutafuta kujichekesha kwao. Ukikosea ni pale pale. Kuna wazazi wameharibu hata hatima za watoto kwa sababu ya kutafuta kuwapendeza. Check. Mtoto anakosea alafu mama anamwambia hivi, ah, don't worry, don't worry. Alafu anampampa, au utakuta mtoto anamchapa, alafu baada ya kumchapa anaambia sorry dear. Imenilazimu tu kuchapa but sorry. Mungu akumwita mzazi aje kumwambia mwanae sorry, tafadhali. Hata kama ni upendo mwingi kiasi gani, huo upendo ni uharibifu. No, these things are dangerous. Wakati nasoma kitabu fulani cha John Byler, anazungumzia kitu kwa habari ya authority, kwamba ni muhimu kutii mamlaka iliyoko juu yako, lakini kama kuna kitu hujakipenda, ile kwamba hujakipenda haina maana kwamba huna utii. Narudia. Anasema hivi John Byler, kama kuna kitu kiongozi wako amekisema au kifanya na hujakipenda, ile kwamba hujakubaliana naye haina maana kwamba uko chini ya mamlaka. Utaendelea kuwa chini ya mamlaka, lakini katika jambo hili no, hili mimi silikubali kabisa. Kuna watu ambao wameanza kufanya vitu vya ajabu baada ya kuona viongozi wao wanavifanya, alafu walitafuta kucheka na viongozi na wakawa impacted na kile kitu. Yaani wakajishangaa kile kitu kimeshamvamia, kimeingia kwake pasipo yeye kujua. Yaani kama jambo ndani yako hujalifurahia, na nawafundisha msiwe washirika wanafiki. Dangerous. Usiwe mshirika mnafiki. Yaani kwa mfano kama wazee wangu wa kanisa, usiwe mzee wa kanisa mnafiki ambaye anaona kabisa hajakubaliana na jambo, anatoka kwa mlango ule hajakubaliana nalo, lakini usoni kwangu alikuwa amekubaliana nalo. Mungu hajakuita umpendeze, umfurahishe mtu. Mungu alikuita usimamie mapenzi yake. Unaweza kutuma message tu ukiona ameshindwa kuconfront uso kwa uso, unatuma message au unaandika barua. Samahani sana, wewe ni kiongozi wangu, naomba nisamehe kama nitakuwa nimekosea, lakini naomba tu hili jambo nimeona kama haliko sawa sawa, ninaomba tu upokee waraka huu, na kama na mimi sikuelewa vizuri, naomba niite tulizungumze vizuri. You are a real man, na Mungu atakupeleka mbali na utatembea na Mungu vizuri sana.
Lakini sio kucheka cheka, kucheka cheka moyoni nasemaje? Ngoja tuone. Waache tu. Waache tu. That's very dangerous. Mungu hajatuita kuwafurahisha watu. Yaani usifanye mambo ili watu wafurahi. Fanya mambo ili Mungu afurahi. Na hata kama wasipofurahi, kesho watafurahi. Watagundua walikuwa sahihi na Mungu. Kuna mshirika wangu yuko hapa hapa kwenye ibada ya leo, yuko hapa. Mume wake alimwambia hivi, nitumie picha zako za uchi. Yuko hapa hapa. Kwa nitumie picha, yuko mbali na yeye. Kwa wazini kwa picha, anani wafanya tendo la ndoa kwa picha, sorry. Ni mke wake. Kwa ananiambia nichukulie video. Kwa uchukue video ya viungo vyote. Alafu mtumie, aanze kuviangalia, ndo ameshafanya tendo la ndoa. Ukiangalia vizuri ni kama vile ni kitu cha kwenu ninyi wanandoa, ni kama sio dhambi. Ukiangalia vizuri ni kama sio dhambi, si mume wangu, si ananifahamu? Si ananifahamu? Ni mume wangu tu. Kwa nini ambacho hakijui? Nikamwambia kwa ajili ya Mungu usimtumie. Kwa ajili ya Mungu usimtumie. Kwa ajili ya huyu Mungu usimtumie. Imagine. Nitumie, nitumie, nitumie mke wangu, nimekukumbuka. Tumie. Listen to me very careful. Unaweza kumtumia ikawa ni kosa baya sana, likamwingiza shetani kwenye ndoa yako, usije kujua aliingia wapi shetani. Hivi ndoa imeharibikia wapi? Mbona kama Mungu alianza kufanya mambo yakakaa sawa sawa, yamevurugika wapi? Watu wengi hawajui mambo yanayowapata yalianzia wapi. Unaona kitu kadogo kama kale, amemtumia picha zake za uchi. Dangerous. Hivyo ni vitu vya kimwili vibaya sana, Mungu anavichukia. Samuel wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10. Chap chap. Na mistari mingi mingi kidogo kwa mtanisaidia kukimbia kwa speed na muda mfupi. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Yaani focus kumpendeza Mungu hata kama uko kwenye ndoa, focus. Mume wako anakuambia hivi, ni kutumia kidogo kinyume na maumbile baby, yani tulia tu baby. Tulia tu tuone na huku pakoje. Ukiangalia vizuri ni kama vile ni mume wangu, hata kama nikimzuia kuna maana gani? Listen. Ukitafuta kumfurahisha mwanadamu, utaanza kuja kujisaidia, ujue umejisaidiaje. Unashangaa unajisaidia, choo kinatoka wewe hujui. Na Mungu anakuambia sina jambo la kufanya kwa sababu ulimzuia mume wako kufanya jambo ambalo nimelikataa. Hilo ulitaka furahi yeye. Dangerous. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe ukuja siku zile zilizonenwa, na Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika. Nani aliyekufanya kuwa mfalme juu ya watu? Ni Mungu mwenyewe. Unahangaika na watu wa nini? Listen, angalia. Alikuwa anafanya hilo jambo kinyume na taratibu. Ni kwa sababu alitaka kuwapendeza watu. Na aliona wanatawanyika. Angewacha watawanyika akabaki na Mungu. Kwa sababu aliyemwita ni Mungu. Na nielewa ninachokisema eh? Angewacha wakatawanyika kwa sababu aliyemwita ni Mungu. Wale watu hawakumwita. Nisikilizeni kwa makini. Hata kujua kwamba Sauli angekuwa mfalme hawakuwahi kufikiria. Hata wazo alikuwahi kuwaingia kwamba anaweza kuwa mfalme. Hawakuwahi kuwa na wazo kama hilo. Na nisikilize, ndio maana hata baadhi yao walimdharau walipokuwa na wako wakifu. Mfalme gani wa namna hii? Alafu kesho unasema kwamba naliona watu wametawanyika, ukaacha agizo la Mungu. Ukasema naliona watu wanatawanyika. Na aliona mchumba ataondoka. Si ndio mambo kama hayo? Yeah, na aliona nitakosa kazi. Ndio mambo kama hayo. Na aliona kazi itaondoka. Na aliona mchumba ataondoka. Na aliona hiyo hela itapotea. Ndio mambo kama hayo. Na aliona uchumba utavunjika.
Hey. Mwenzako ndo alianza kupishana na Mungu pale, alianza kunyang'anywa nafasi ya ufalme pale, kosa la kuwapendeza watu. Sura ya 15 mstari wa 30, mbele kidogo. Sura ya 15 mstari wa 30. Sura ya 15 mstari wa 30. Sura ya 15 mstari wa 30. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa, uniheshimu sasa, uniheshimu sasa. Unaona watu namna hii, na kuomba mbele ya wazee wangu, wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli. Uniheshimu sasa mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli. Attention seeker. Anatafuta umakini wa watu, anatafuta heshima ya watu. Angalia mstari, angalia Zaburi 75 mstari wa 5 na 6 nasemaje? Siko mashariki toka kwa heshima. Watu hawawezi kukupa heshima. Angalia anachokisema, uniheshimu mbele ya watu. Manake kwa tafsiri ya Sauli ni kwamba heshima yake iko kwa watu, sio kwa Mungu. Mungu anasemaje kwenye kitabu kile cha Yohana 12:26? Mtu akinitumikia nitamheshimu. Manake heshima iko pale unapomtii Mungu. Angalia Yohana 12:26, nisaidie kuiandika, nisaidie kuiandika, irekodi kabisa. Irekodi 12:26. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Heshima yako ni kumtumikia Mungu. Heshima yako ni kufanya alichokuagiza, sio vinginevyo. Na heshima yako iko pale. Heshima yako haipo kwa watu. Watajisikiaje? Watakuonaje? Heshima yako ipo kwa watu, ipo kwa Mungu aliyekutuma, kwa Mungu aliyekuagiza. Ukimtii na kufanya alichokiagiza unaheshimika. Angalia huyu ndugu akaanza kutafuta heshima kwa watu. Ni heshima ya wazee watu wangu. I say, mimi nilifikiri Sauli atasemaje? Nirudishie heshima yangu kwa Mungu. Mungu anisamee, nirudishie heshima yangu kwa Mungu. Mimi nilifikiri Sauli atalia kwa sababu amepoteza heshima kutoka kwa Mungu. Lakini Sauli akajisikia vibaya kwa sababu amepoteza heshima kutoka kwa watu. Na jambo la ajabu sana. Nani anaelewa ninachokisema? Halo, nani anaelewa ninachokisema? Nisikie, naomba nirudie tena. Sauli analia kwa sababu amepoteza heshima kwa watu na sio kwa sababu amepoteza heshima kwa Mungu. Alipaswa kugaragara pale mbele za Mungu kwa sababu ameanza kupoteza heshima kutoka kwa Mungu. Mtu yote asiyefanya kile ambacho Mungu anamwagiza anapoteza heshima. Yeah, maanake alishaanza kupoteza heshima mbele za Mungu. Alipaswa kuililia heshima kwa Mungu, lakini Sauli akaililia heshima kwa watu. Na ni surprise kitu. Mstari wa mwisho pale itakuonyesha kwamba Samueli ni kweli alirudi, lakini Biblia inasema hivi, hakuambatana na Sauli tena. Ile mistari ya mwisho. Mstari wa Biblia hapo. Kuna mstari wa mwisho. Ni 30 na ngapi wa mwisho? Wa 35 unasemaje? Wala Samueli hakwenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akaghairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Hakwenda tena na Sauli. Kwa nini? Kwa sababu ile siku hata amepewa nafasi ya kutubu, hakutafuta heshima kwa Mungu, alitafuta heshima kwa watu. Hata ile siku amepewa heshima, amepewa nafasi ya kutubu, hakuitafuta kwa Mungu, alitafuta kwa watu. Nisikilizeni kwa makini. Watu wengi, kwani unajua kwa nini watu wengi hawatubu kanisani? Ni kwa sababu wanajisikia watapoteza heshima kwa watu. Umeshapoteza kwa Mungu. Unachokifanya hata kieleweki. Kwa mfano, umemaliza kufundisha na jambo fulani aliko sawa sawa. Mtu si yuko kanisani, umemaliza kufundisha, akaguswa, anapaswa kumgeukia Mungu kutokea pale. Akikaa akiangalia, akiwaangalia watu, anajiambia hivi, nikipiga magoti hapa watanena kwamba mimi nilikosea. Nikitoka mbele watanena nilianguka dhambini. Au nikitoka mbele yule mtu ambaye nilikuwa natamani kumuoa ataniona nimekosea. Nataka niwape sababu kwa nini watu wengi wakatoka mbele kutubu. Nikitoka mbele, naona yule kaka alikuwa ananiangalia siku hizi. Nikitoka mbele atajua nimefanya dhambi. Hata nifuata tena ataacha. Mwingine akiangalia sema nikitoka mbele, watu wanione kabisa mimi niko hivi kabisa, nitoke mbele. Sitaona kwamba mimi kumbe na mambo hayajakaa sawa sawa. Point ya msingi ni kwamba umeshapoteza heshima kwa Mungu. Unahangaika kitu ambacho hakipo, umeshaipoteza kwa Mungu. Kwa Mungu imeshapotea. Na ambaye anaweza kufanya upokelewa na watu ni Mungu. Maanake ungetoka mbele ukajimwaga mbele za Bwana, watu wangesema kwamba kumbe amefanya, lakini Mungu angesema kwamba kwa sababu umekuja kwangu na umejiona ni mdogo machoni pako, umetafuta heshima kwangu mimi. Mungu ukiinuka pale kwenye uwepo wa Mungu, Yeye ndo atakaye switch na kutrigger zile switch kwenye mioyo ya watu. Unashangaa na kupokea. Mithali sura ya 29 mstari wa 25. Kuogopa wanadamu huleta mtego. Ukitaka kuyatega maisha yako na kuyaharibu, jaribu kuogopa wanadamu. Kuogopa wanadamu huleta mitego. Naomba nikupe mifano ya watu wawili. Nataka niende na scope ya somo langu, Mungu anisaidie. Nataka nikupe mifano ya watu wawili ambao walianguka kwenye kosa hili hili la kutafuta kuwapendeza wanadamu na kutafuta heshima kwa wanadamu na kuwafurahisha wanadamu. Wa kwanza ni Herode. Huyo ndugu bwana, nasomaga story yake inanichekesha sana. Yaani kosa la Herode lilikuwa ni dogo sana. Alianza kuvuruga mambo yake kwenye eneo dogo sana. Yaani alichanganya masuala ya Mungu na siasa. Kosa lake lilikuwa ni dogo sana. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hili ni jambo la ajabu sana. Mstari wa pili, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Nataka muone mstari wa 3 na ndio mstari wa muhimu kwangu. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea. Kilichomfanya aendelee ni alipoona Wayahudi wamependa. Herode alianza kuharibu maisha yake kwa namna ya hovyo sana, namna ya ajabu sana. Biblia inasema hivi, akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea. Kilichomfanya aendelee kuua ni kwa sababu Wayahudi walipenda. Swala la kisiasa kabisa la kufurahisha watu. Ndio maana hakuna mwanasiasa ambaye anaweza kumfurahisha Mungu kirahisi, sababu lengo lao ni kuwafurahisha watu, na ndio maana thawabu yao iko kwa watu. Ndio maana watu ndio wanaamua wasimame au waanguke. Nataka niwape siri kwa habari ya wanasiasa, kwa sababu wale jamaa wanakaa bungeni. Wale watumishi wa Mungu ambao wako bungeni, niseme hivyo. Wale ambao wako bungeni, check mess yao iko wapi? Ni kwa sababu utafuta kuwafurahisha watu. Kwa wanaweza kuwadanganya watu ili wafurahi. Yaani hajakaa chini na kuhesabu gharama, anawezaje kuja kujenga barabara zote za mji wa Kahama? Anasemaje? Nipeni miaka 5 takuwa nimejenga barabara zote. Yaani kazi yake ijawa ni kukaa chini na kujiuliza maswali, nawezaje kujenga barabara za mji wote wa Kahama ndani ya miaka 5? Na kwa nini wenzangu walikosea? Walikosea wapi? Walishindwa wapi? Yaani muda mwingi hajainvest kujiuliza maswali, kwa nini walishindwa? Kwa nini walikosea? Kwa nini miaka 5 ilifika hawajafanya chochote? Yamkini wenzao pia waliahidi hivyo na wakasahau ya kwamba wana mamia ya watoto ambao hawajasoma kwenye ukoo wao, hawajawahi kujenga nyumba, hawajawahi kusomesha watoto kwenye shule za maana. Na walipoingia hivi wakawaza ya kwao, mpende jirani yako kama nafsi yako. Wakaanza kujifanyia yale mambo, kuja kushangaa hivi ni mwaka wa 4 wanamkia uchaguzi tena, hajafanya hata kimoja. Na wanashangaa wanaanza kuchimba barabara moja tu, wanachimba mtaro wanaacha. Wanafanya vile kwa sababu wanatafuta kuwapendeza watu, wala wakae chini ya kujiuliza maswali ya kwamba Mungu, nikawaambie nini hawa watu? Ukimbia kwa watu na sio kwa Mungu. Changamoto kubwa sana ya viongozi wa kisiasa iko hapa, ukimbia kwa watu na sio kwa Mungu. Kwa sababu angeenda kwa Mungu, angeenda kuambiwa ni kitu gani ambacho ni hitaji la hiyo community. Yaani kwamba ukiwekeza kwenye kitu, basi watu watakuheshimu, watu watakutaka, utakuwa hitaji kwa watu. Hawakuwekeza kujua kwa Bwana, hawakutafuta kujua kwa Bwana kama Daudi. Walikimbia kwanza kuongea na watu. Watu hao hao waliwashusha. Angalia Herode akiona kwamba imewapendeza Wayahudi akamkamata Petro. Nataka muone sura ya 12 mstari wa 21. Hapo hapo chini chini. Jamaa alikufa maeneo hayo hayo, wala hakufa sura inayofuata. Alikufa sura hiyo hiyo. Angalia kinachonishangaza kwa habari Herode kwamba alikufa sura hiyo hiyo. Mstari wa 21. Biblia inasema hivi, basi siku moja iliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme. Unaona jamaa anapenda sifa. Nataka muone hapa. Akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele. Nataka muone haya mambo. Watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Angalia Biblia inasema Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Anapenda sifa. Kule juu walipomfurahi akaendelea kuua watu. Chini kidogo alipopewa sifa akazichukua zote. Sijui alikuwa amekaaje kaaje wakati watu wanamsifu. Mimi nakosaga ile pose alikuwa amekaaje. Sababu watu walipoanza kupiga makelele, ni sauti ya Mungu, huyu anayezungumza sasa hivi ni Mungu, huyu sio mwanadamu, ni Mungu. Nafikiri naomba niwape siri kidogo. Naomba niwape siri kidogo. Nimewaza kitu cha tofauti. Labda mtaweza kunisupport. Nimewaza jambo la tofauti kidogo. Nahisi kuna kitu nakiwaza cha tofauti sana. Naweza kunisupport. Nahisi waliposema hii ni sauti ya Mungu sio mwanadamu, nahisi alikasirika. Yamkini nataka waseme hii ni sauti ya Herod the Great. Nafikiri alikwazwa walipoanza kusema habari za Mungu. Niwaambie, niwape siri. Naomba nimniangalie vizuri. Mshirika akija hapa akasemaje? Ninamshukuru Mungu kuja hapa naumwa, Mungu akaniponya. Mungu amenifungua. Jaribu kuwa mara wakati nilipata wachungaji, ni mbona hajanitaja? Kwa sababu nilichotaka ni kwamba namshukuru Mungu wa Ibrahimu Amasi aliyeniweka huru. Yaani huyu baba msimuone hivi. Huyu ana mwili mdogo lakini hey. Yaani muone tu hivi. Huyu ndio Mungu amemtumia. Baba Mungu akubariki. Baba Mungu akubariki. Mungu akupe maisha marefu. Unasema oh, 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 oh. Hapo unasema ya hapa good. Lakini naona watu walivyoambia kwamba ni sauti ya Mungu, yamkini alikerwa. Nazungumza habari za Mungu za nini wakati mimi nimeongea mwenyewe? Nimeongea mwenyewe, mimi ndo Herode. Tena wanasema hiyo alikuwa ni Agrippa 1. Tukimwacha ile Agrippa 2. Agrippa 2 tunamwona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26. Anaongea na Paulo. Huyu ni Agrippa 1. Ndiye aliyefanya haya. Naongea habari za Mungu wapi wakati mimi ndio hii speech imetokea kwa Herode. Haijatokea kwa Mungu. Malaika akamwambia what? Jamaa alioza akiwa amekaa mbele za watu yani. Inasema alipigwa kwa chango, alioza pale mbele yao. Kosa la kuwafurahisha watu ni baya sana. Mungu akuepushe na hili kosa kwa jina la Yesu. Kuna mtu wa pili ambaye alitafuta kueleza mtu akaanguka vibaya, tuletea kosa mpaka leo, anaitwa Adamu. Adamu anajua mke wake anakosea, ila akatafuta kumpendeza mke wake. Tukaitoa matatizo mpaka leo. Niwaulize swali moja rahisi. Hivi Adamu alikuwa ajui? Tuambiane ukweli, alikuwa ajui? Naombeni tafadhali mnijibu. Alikuwa ajui? Alikuwa anajua tena kuliko hata mwenzake. Lakini akakaa kimya ili ampendeze mke wake. Yule alipaswa kumpa lecture mke wake, ambia, ya, mke wangu. Nani nimekwambia? Nani nimekwambia? Tena walipaswa kumtafuta ile nyoka na kumuua. Eh? Nani alikwambia? Ni nyoka wa namna gani? Mimi sijakaa na nyoka kama huyo. Umesemaje? Lakini Adamu amepata baby, amesema amepata baby. Yamkini huwezi kujua, yamkini Adamu alishikwa kidevu hivi. Kabembelezwa Adamu. Kwa hiyo baby ulikuwa unasemaje? Tule. Tukila tutakuwa kama huyo Mungu. Kweli ndio. Mimi najua Adamu hakuwa anafanya kutokea kwenye ufahamu. Alikuwa anafanya kutokea kwenye kumpendeza mke wake. Yeah. Niaulize swali moja la rahisi jingine ambalo linaweza kupa kufikiria kwa namna tofauti. Mbona siku zote shetani hakumfuata Adamu? Alikuwa anajua anafahamu. Thank you. Siku zote hakumfuata kwa sababu alikuwa anajua anafahamu. Na kwa nini amfuate mwanamke? Alijua Adamu amezama kwenye penzi. Ndo kosa hilo hilo tunakuja kuliona Mungu analitafuta kwa Ibrahim aone kama amelipata. Alivyoona amempa mtu ambaye hakuwa naye kwa muda mrefu, alimsubiri kwa muda mrefu, anaitwa Isaka. Alivyoona amemshika Isaka, alitaka ajihakikishie sasa hivi Ibrahim anaweza kunitii kama mwanzoni, kwa sababu tayari ana muujiza. Ndivyo ilivyo hata kwa Adamu. Yeah. Alikaa na wanyama muda mrefu. Nyie watu, subiri uoe, utagundua mwanamke sio wewe. Samahani lakini.
Subiri, utakuona mwanamke sio mwanaume mwenzako. Wewe unapewa mikono ya hewani. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Wewe mtu wa Mungu mchungaji, ukija kukumbatiwa hivi, unaweza kumsahau Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo Adamu ilikuwa ni experience mpya sana. Amekuwa anakaa na wanyama mara nyingi, leo amekaa na mwanamke, maziwa yake ni ya tofauti kuliko ya ng'ombe. Ngozi yake ni ya tofauti, sio kama ngozi ya wanyama. Alafu huyu mrembo anasema hivi, tule tunda, nani asile? Kwa hiyo nisikilize, Adam pia alifanya mistake. Akatafuta kumpendeza mke wake na akatoka kwenye nafasi. Mungu akusaidie, akuepushe mbali na haya mambo, usije ukamkosa Mungu kwa sababu ya kuwapendeza wanadamu. Na nakuombea hiyo neema ije kwako kwa jina la Yesu. Mtu wa pili tunamwona ni Petro. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Petro. Tunamwona Petro. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo. No. Nimechanganya mistari. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11. Sura ya 2 mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo. Okay, kumbe niko sahihi. Alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hawa Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye. Hata Barnaba pia akachukuliwa na huo unafiki. Nataka muone kitu. Angalieni mtume Petro, kwa nini Mungu alimuondolea huduma ya mataifa. Ilikuwa ni ya kwake kwa sababu ndio huduma ya kwanza kutambulishwa kwa Petro kabla ya Paulo. Kwa Matendo ya Mitume sura ya 10. Alipaswa kuwa mtume wa mataifa Petro, lakini alikuwa na moyo mgumu kidogo. Nataka nisikilize kidogo. Kwa nini huduma ya Petro ilifinywa ikaishia Yerusalemu, isiende Frigia, isiende Troa? Kwa nini ilifinywa isiende Rumi? Kwa nini ilifinywa isisambae na mataifa mengine? Kwa nini ilizuiliwa? Ni kwa sababu alikuwa anatafuta kuwapendeza Wayahudi. Kosa kubwa sana. Alikuwa anatafuta kuwapendeza Wayahudi. Na siku moja wakiwa wanakula na mataifa vizuri. Petro alivyoona Wayahudi wanakuja, imagine, jaribu kufikiria naona mwana kiongozi wa kiroho mkubwa kama huyu. Mnamwona mbele ya macho yenu anasimama, alafu anajifutafuta mikono namna hii. Unaona kabisa, unaona kama kuna kitu kinapelea kwa huyu jamaa. Jifutafuta hivi, alafu anaweka mikono namna hii. Na Barnaba naye akachukuliwa na huo unafiki. Paulo anasema. Na Paulo anasema nikamconfront, nikamkabili uso kwa uso, nikamkemea, nikamwambia huyu ni unafiki Petro. Kwa nini Paulo Mungu alimtumia zaidi ya Petro? Sasa Paulo alikuwa ni liwalo na liwe, mimi niko hapa kumpendeza Bwana. Vitu hivi havituonyeshi alama yote kwenye wokovu. Yaani hivi haviwezi kuamua mtu ameokoka hajaokoka. Hivi havipo kwenye eneo la wokovu. Kwa alipokuja Paulo hana shida na kaa na anaenda kula. Ndio maana huduma ya Paulo ilienda mbali sana. Hautaenda mbali kama utafuta kuwapendeza wanadamu. Siyasema hivi ni vibaya kuwapendeza wanadamu, lakini sio ni motive yako, ni focus yako. Itaweza kuangusha. Unapaswa kuwa na mipaka. Unampendeza mtu katika yale ambayo Bwana amekuamuru umpendeze. Ila sio nje hapo. Usivuke mipaka. Ndio nawaambia sasa kina mama, usimpendeze mume wako nje ya yale ambayo Bwana alikuagiza. Bwana akuagiza utumie kinyume na maumbile. Bwana akuagiza utumie mtu picha za uchi. Usimpendeze mtu nje ya yale ambayo Bwana alikuagiza. Naeleweka sawa sawa? Bwana alikwambia kwamba ikimbieni zinaa. Usiende chumbani kwa mtu kumpikia mtu chakula. Yes. Wewe ni storekeeper, tena ni assistant storekeeper. Alafu yule senior storekeeper amekwambia hivi, we mifuko fulani, bajaji fulani akija mwambie ipeleke mahali fulani. Alafu unasema kwamba hamna shida ili usipoteze kazi. Ni hatari sana. Unapaswa kufika level na kuuliza swali, hii mifuko inaenda wapi? Usiandikie. Unajua kosa unaambiwa hivyo, usiandikie hii mifuko. Unaambiwa usiandikie hizo nondo. Ziache zipite tu. Mtu fulani anakuja kuzichukua. Unaambia lazima niziandike.
Unaambia lazima niziandike. Zimeondoka nondo 4 na mifuko mitatu na ambao za kutumika 2. Lazima niziandike. Unaambia lazima niziandike. Unajifanya wewe ndo mjuaji, eh? Unajifanya ya mimi sio mjuaji, nafanya kile ambacho ni sahihi kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Siwezi kuongea uongo. Nimeandika hivi vitu na viko hapa, na hata bosi akija ndivyo nitakavyosema. Wanatoka wanoko. Nani ameelewa vizuri leo? Kosa unapaswa kuliepuka la kuwapendeza watu. Raba shandara. Nyosha mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana.